Muulizeni Godbless Lema ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo mikakati yote ya Join the Chain. Na lengo kubwa ya Join the Chain kuitisha baraza kuu na mkutano mkuu. Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi, wanaamini hawezi kutoka, ili waende wafanye mapinduzi kwenye chama. Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama, Msigwa awe makamu mwenyekiti wa chama. Niliposhirikishwa mambo kama haya, mimi nilikataa uasi. Na hii ndio genesis ya ugomvi mkubwa kwanza kati yangu na marafiki zangu. Kwa mimi nilikataa kuwa muasi. Mimi nikajiondoa kwenye hii process yote ya uasi na join the chain na kila kitu. So hiyo ndio genesis ya mimi kujiondoa kwenye hiyo team unayosikia inaitwa Team Lissu. Lengo ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha za Join the Chain, tuitishe baraza kuu, itishwe mkutano mkuu, twende tufanye mapinduzi, kwa sababu Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi hawezi kutoka. Na kesi ya ugaidi Tanzania mnajua hata sheria zetu mpaka leo huwezi kupewa dhamana. Sasa Zitto Kabwe akiwa mwanachadema, actually rafiki yangu Godbless Lema ndiye aliyekamata laptop, alimnyang'anya mtu anaitwa Richard Mwigamba Arusha. Kwenye ile laptop wakapata miandiko fulani iliyokuwa inasadikika kwamba kina Zitto wanapanga mpango wa kufanya kuu ndani ya chama. Wakina Godbless Lema ndio walioleta ile laptop kwenye kamati kuu, ndio walioongoza kundi la kumshughulikia Zitto Kabwe kwamba anataka kufanya uasi ndani ya chama. Kama sio uvumilivu, kwa sababu hivi vyote tunavyosema hata Freeman anavijua, kama sio uvumilivu, watu wanaopanga kufanya mapinduzi ndani ya chama bila kufuata katiba, wakina Lema ndio watu ambao hawakupaswa kuwa wanachadema hata leo tunapozungumza, kwa kupanga mapinduzi ndani ya chama kinyume cha katiba ya chama chetu. Rafiki yangu Lema ni mtu ambaye mpaka tumekimbia wote, tuko Canada. Familia yangu na familia ya Lema ni family friends. Mimi nikienda Canada kama yupo lazima niende nisalimie Neema mke wake na watoto. Kama yeye akienda kama yupo lazima aende amsalimie Flora na watoto. He is my friend. Namfahamu. Tulipokuwa tuko hapa, sisi tuko Tundu Lissu. Maneno yote tulikuwa tukizungumza, Godbless lazima apeleke tena, anapeleka kwa Mbowe. Yote kuni mchunganishi tu. Yaani sisi tunakaa labda mmepanga mkakati, yeye huyo huyo lazima tena bebe ana. So kwa kuwa yuko huku leo, lazima jitahidi apaze sauti, ikiwezekana atutukane sana, ili kujenga uaminifu huko kwenye kundi alipo. Na mimi nawaambieni, yeye nasikia anasema kwamba watu ambao Mbowe wako na Mbowe ambao wanamwamini, labda ambao wana join in. Anasema eti sisi wengine wote labda usiku tunakutana na nini. Mimi I doubt. Yawezekana Lema yeye tuko naye, wenzake tu ndio hawajui. Sasa akasema kwamba mimi ndio nimewafikisha hapa. Nyie mnajua mimi nilitangaza kugombea nia tu nikiwa huko Mwanza mwezi wa 8 sio mwaka jana. Hiki chama ni chama cha demokrasia na maendeleo. That's the ideal of our party, democracy and development. Mwanachama yoyote, katiba yetu inaruhusu popote alipo, bila kujali uwezo, dini, kabila, mkoa anakotoka, anaruhusiwa kugombea nafasi yoyote wakati wote uchaguzi unapotangazwa kwa mujibu wa katiba yetu. So mimi nilitangaza, wao kwa akili zao, kwa sababu hizi ni elements za dictatorship, wanasema eti mimi nilitumwa na Mbowe kwenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ili tumuondoe Lissu kwenye chama. Nilipogombea ubunge wa jimbo la Nyamagana mwaka 2010, hawakusema nimetumwa na mtu. Nikaja nikagombea mwenyekiti wa kanda mara tatu nikachaguliwa, hawakusema nimetumwa na mtu. Rafiki yangu Lema na hao wengine wote tulienda nao bungeni, hawakutumwa na mtu. Godbless Lema amekuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, hakutumwa na mtu. Mimi kutaka kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti nimetumwa na mtu. This is bullshit. Yaani haya ni mawazo ya kidikteta. I am an independent man, self-made. Nimetoka huku kijijini Michire huko mpaka hapa nilipofika. It's been a journey. I am my own man. Sasa kama leo Chadema ndio kinaongelewa karibia miezi miwili consistently nchi nzima, Joto la Chadema liko huku. Uende kwenye madaladala, utembee huko mitaani. Kama mimi ndo nimefikisha chama chetu hapa mpaka inaongelewa leo Tanzania nzima, then nimefanya kazi kubwa sana ya uenezi ya chama. Kwa sababu kwenye siasa wanasema every publicity is important, whether negative au positive, but every publicity kwenye siasa ni muhimu sana. Kwa kama mimi ndo nimefikisha chama chetu hapa na leo kinaongelewa karibia miezi miwili kila kona nchi hii, then nimefanya kazi kubwa sana ya uenezi kwa chama chetu. Ukisikia sisi wote ni product wa Freeman Mbowe. Sisi wote. Lema alikuwa TLP, akagombea ubunge mpaka Arusha na TLP. Lissu alikuwa NCCR Mageuzi, sijui na yeye alienda TLP, I don't remember. Msigwa alikuwa TLP huko. Wakina Mnyika, Freeman alikuwa huko kwenye Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti wa chama hiki. Lema amekuwa mbunge wa Arusha mjini mara mbili, Freeman Mbowe ndiye akiwa mwenyekiti wa chama hiki. Sasa leo mtu anapokuja tu hapa anatishia watu kwamba Freeman akichaguliwa yeye hawezi kugombea ubunge Arusha. Freeman ambaye amefanya Freeman akiwa mwenyekiti, yeye amekuwa mbunge mara mbili. Freeman akiwa mwenyekiti. Ndio mtu ambaye unamtukana leo kwamba hafai kuiongoza hiki chama. Sasa unapotishia watu kwamba wewe ubunge, Lema anapogombea ubunge actually ni mnufaika. Kuna watu wa Chadema wana toil huko chini, wanatokwa jasho. Anachutumia pesa yake kidogo alichonacho kwenda kujenga chama kwenye vijiji. Wana shida kubwa, hawajawahi kunufaika. Alafu mtu ameshanufaishwa na chama mara mbili, amekuwa mbunge mara mbili, alafu anasema eti amepata tabu sana akiwa mbunge kuliko mshahara wa mbunge ni shilingi milioni 10 na alafu unakuja tu unasema kwamba wewe umepata shida sana ukiwa mbunge. We know, hivi vitu tunajua. Unaweza ukadanganya watu wakati mwingine, lakini sio kila siku. Kwa hiyo yeye kama hana ushawishi huko Arusha, anaona mambo ni magumu, aseme tu. Hivi vingine ni visingizio vidogo vidogo. Na ndio maana hakuna mtu ambaye yeye hapendi tu kwamba eti bana tuko kwenye struggle. The dream ya hiki chama tujafikia. Sasa unaposema tu kwamba eti mimi niliacha kugombea hapa na pale, ukweli ni kwamba Lema angegombea wenyekiti wa kanda kaskazini angeshindwa vibaya sana. Uzuri wake anajua kusoma upepo, kwa alikula kona mapema. Unaposikia mtu anasema kwamba viongozi wa Chadema hawa wajumbe ambao leo wanaomba kura kwamba walipatikana kuwafungia watu kwenye go down, hii ni serious allegation. Yani unadharau yani sisi viongozi wa chama hapa juu wengine tumenufaika, tulikuwa wabunge. Inawezekana huo ubunge ndio imefanya mpaka hata leo tunaweza tukaishiishi. Sasa unapodharau mwanachama mwingine wa Chadema kwamba yeye anafungiwa kwenye go down kwenda kuchagua viongozi wenzake, haya ni madharau makubwa sana kwa viongozi wetu. Hata kama watu ni maskini, hata kama watu wana changamoto, huwezi kutumia maneno ya dhiaka kiasi hichi dhidi ya viongozi wenzetu.